Ndugu mtazamaji wangu na unanisikiliza popote pale, ninakukaribisha na nakualika tena katika kipindi hiki ambacho Mungu amekuwa akinitumia kama chombo chake kwa ajili ya ufalme wake katika kampeni ya kumkusanyia Kristo Yesu wateule wake katika siku hizi za majilio ya Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa lake. Haleluya. Kwa sasa hivi kampeni iliyopo ni injili ya ufalme kwa ajili ya kukusanya wana wa ufalme waje kwake Yesu sasa tayari kwenda kule mbinguni. Haleluya. Kwa ninakukaribisha sana wewe ambaye kwa mara ya kwanza unatazama kipindi, tafadhali kabisa usibadilishe channel hii. Kuna mambo makubwa Mungu ameandaa kusema nawe. Wewe ambaye umekuwa mwanafunzi ukiendelea kujifunza pamoja nami neno la Mungu ambalo halizoeleki siku zote, ni kila siku ni jipya. Twende pamoja. Haleluya. Utambulisho wangu unauona hapo chini kwenye mkanda unapita mahali ambapo kitengo cha kazi kipo, lakini pia sasa nimekukuta sebuleni kwako, naomba sasa twende pamoja. Haleluya. Na leo ninakuwa nafundisha kwa habari ya kifungo cha ibada za sanamu. Kifungo cha ibada ya sanamu. Wiki au kipindi kilichopita nilikuwa nafundisha kwa habari ya ibada za matambiko na mizimu. Na nimepokea message na simu nyingi za kuonyesha jinsi ambavyo kweli watu wanateseka mno. Kweli watu wameendelea kujua kwamba walivyo sivyo vile Mungu anavyotaka wao. Na nimepokea watu na namna ambavyo ibada hizo zimekuwa zinafanyika kwenye familia zao na mateso yanayoyapitia. Lakini kuna watu Mungu amewafungua kupitia neno ambalo nimefundisha kuhusu madhara na ibada za matambiko. Haleluya. Sasa kipindi hiki nakwenda kushughulika kufundisha au kufunua utendaji wa ibada za sanamu. Haleluya. Ibada ya sanamu. Sasa utasema mchungaji, ibada ya sanamu ni ibada ya namna gani? Sanamu ni kitu chochote kilichoumbwa au kutengenezwa ambacho mwanadamu anakipa heshima ya kiwango cha juu ambayo Mungu anastahili kupewa peke yake. Na hicho kitu anakipa muda mwingi wa kuwaza, wa kukitazama na kukisujudia na hata kukitumikia. Kukitumikia maana yake ni kwamba ni kuwa tayari kujitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo huo ni kitu au kilichoumbwa au kimetengenezwa, kwa hiyo au kimechongwa, maana yake hiyo inaitwa sanamu. Aidha ni picha inayoonekana, picha ya kitu fulani au taarifa fulani au jambo fulani, iko katika mfumo wa picha, lakini maadamu tu ni kitu ambacho mwanadamu anakipa heshima ya kiwango cha juu, heshima ambayo anastahili kupewa Mungu peke yake. Au ni kitu chochote kile ambacho mtu anakiangalia tu, anakiangalia tu, lakini kwa kweli maadamu tu ni kitu ambacho kiko katika sura ya picha au muonekano, lakini kinachukua nafasi ya kwanza kwenye moyo wa mwanadamu kukipa heshima ambayo hiyo heshima anastahili kupewa Mungu peke yake. Kitu ambacho mtu anakipa muda mwingi, halafu yuko tayari kujitoa kwa ajili ya hicho kitu kuliko anavyoweza kujitoa kwa ajili ya Mungu. Maana yake ukiweka Mungu asiyeonekana hapo, ambaye tunamwamini, tunamtegemea na kumtumikia kwa imani, halafu ukakiweka na hicho kitu, maana yake mtu atachagua hicho kitu, ndicho atakachokipa muda, atakachokiheshimu na kukiwazia na kukisifia Na kukitukuza, hata kukitumikia kuliko anavyoweza akafanya kwa Mungu. Hiyo ndiyo inaitwa sanamu. Sanamu. Kwa hiyo tunaposema ibada ni ile hali sasa ya kujiachilia, ya kuachia moyo wake kwa hicho, inaitwa ibada. Na wakati mwingine anatoa mpaka na sadaka kwa ajili ya hicho kitu. Sasa tuangalie maandiko yanasemaje kwa habari ya ibada ya sanamu. Mungu anasemaje? Kumbuka nilisema Mungu ana wivu katika maeneo makubwa manne. Wivu wa kwanza, ana wivu wa kuabudiwa peke yake kabisa. Wivu wa pili, ana wivu wa kusujudiwa peke yake, yaani ana wivu wa ule hali ya kutukuzwa peke yake. Ana wivu wa kusifiwa peke yake, na ana wivu wa kutumikiwa peke yake. Kwa hiyo ana wivu wa kuabudiwa, ana wivu wa kusifiwa, ana wivu wa kutukuzwa, ana wivu wa kutumikiwa. Kwa tunaposema kuabudu ni ile hali ya kusujudu sasa, ambao kwenye serikali za kifalme aliyeweza kusujudiwa peke yake, kuinamiwa, ambao lilikuwa ni tendo linaloonyesha heshima ya kiwango cha juu ambayo hakuna mwingine anayestahili isipokuwa mfalme peke yake. Halafu na kutoa kitu ambacho ni zawadi kwa mfalme. Haleluya, haleluya. Sasa kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Unasikiliza? Natazama ndugu yangu, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko chini duniani. Hapo hapo tu, yaani usifanye sanamu ya kuchonga ya mfano wa kitu chochote ambacho kiko mbinguni. Yaani hata usipate hata taswira ya kumchonga Mungu eti Mungu anafanana hivi, yuko hivi. Amesema usimfananishe na chochote. Mungu ni roho. Usimlete kwenye taswira ya kuonekana. Alijifunua kupitia kwa Yesu Kristo peke yake. Mbona? Na wala usichonge sanamu yoyote uisimamishe useme huyu ni Yesu. Mbona? Sanamu. Mungu anaabudiwa katika roho kwa imani, sio kwa namna yoyote. Anasema au kilichoko juu chini duniani, awe mwanadamu awe chochote. Tulijifunza kipindi kilichopita kwa habari ya ibada za miungu. Wapo watu wanaabudu miungu ya wanyama, miungu ya mwezi, miungu ya jua, miungu ya malaika na kadhalika, wanyama na ndege, kila kitu. Usichonge sanamu. Mungu amesema usi. Kwa hiyo Mungu akisema usi, anamaanisha nachokisema. Kwani anasema ni Mungu mwenye wivu. Unajua kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Wivu maana yake, wivu mzuri ni ile hali ya kutokukubali mamlaka nyingine iingilie himaya yako. Maana yake unalinda mipaka yako. Mfano, wewe huyo mke wako si unampenda au mme wako, alafu mnatembea sasa barabarani, alafu anakuja mwanaume, anakuja anamkumbatia mke wako, anaanza kumkumbatia na wewe uko hapo hapo. Ni mwanaume tu limezuka tu, wala sio wewe.
Linaanza kumbusu, linaanza kusema wao, mpenzi wangu. Hivi wewe utafanyaje? Unaweza ukaacha tu asema ngoja, si mwanaume kama mimi. Lazima wivu utainuka ndani yako. Unaweza kashangaa amekwenda na ngumi. No. Lazima zile hasira, ile hisia ya ndani ya kutokukubali ile hali itainuka tu. Huo ndio unaitwa wivu. Haleluya. Na Mungu naye ana wivu. Huo wivu ni juu ya heshima yake, juu ya maslahi yake. Hataki yoyote achukue wala chochote kichukue heshima yake, kichukue sifa anayostahili yeye, kichukue utukufu anayostahili kupewa yeye. Yeye ndio kila kitu. Haleluya, haleluya. Ndio maana nasema usijifanyie sanamu ya kuchoma. Usifanye sanamu. Mungu amekataa. Haleluya, haleluya. Kusujudia ni tendo linalofanyika kwa nje kwa mfalme linaloashiria heshima kiwango cha juu sana kuliko kitu kingine chochote wala yoyote. Kwenye serikali za kifalme, mfalme ndiye aliyekuwa anaabudiwa. Kuabudiwa maana yake ni kusujudiwa, yaani anainama mpaka nchi. Aliyekuwa anafanyiwa hivi ni mfalme peke yake, mfalme peke yake. Kwa hiyo angalia serikali zote za kifalme zilizotawaliwa na zile serikali za mfumo wa kifalme, kwa mfano kama Uingereza au nchi zote ambazo zilitawaliwa na Warumi na dola ya Kirumi. Angalia tu nchi za namna hiyo. Rais anapokuwa yuko mbele pale, mtu anapokuwa ametokea mbele lazima ainame. Umeona? Lakini kanyakati zile sio kuinama tu hivi, anasujudu kabisa mpaka na kichwa. Ndivyo Wayahudi wanavyofanya. Haleluya. Yaani mbele za Mungu anaposema hapa sasa, anaenda ishara ya kuabudu. Takwenda kufundisha huko mbele. Haleluya. Sasa Mungu ana wivu katika hayo maeneo. Kutumikia ni hali ya kujitoa kwa ajili ya hicho au kwa ajili ya huyo. Kutumikia, hali ya kule kujitoa kabisa, ile total sacrifice, yaani kwamba sasa wewe unajitoa kabisa, umesubmit maisha yako kwa ajili ya hicho. Nimesema unatumikia. Haleluya. Mungu nimesema ni mwenye wivu, hataki afananishwe wala kulinganishwa na yoyote wala na chochote. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa kwanza. Walawi 26 mstari wa kwanza anasema, msifanye sanamu yoyote wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sikiliza, shetani utendaji wake anaiga utendaji wa Mungu, na shetani huwa naye anasoma Biblia. Kwa hiyo vitu vingi unavyoviona leo vinavyoendelea, maana yake alikuwa anaingiza ndani ya mioyo ya wanadamu kufata vilivyotangulia. Sawa. Kwa hiyo maana yake anaposema wala usijifanyie sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, eh? Wala mnara. Kwa hiyo kuna minara imechongwa na sanamu, watu wanaenda wanaisujudia. Hasa wakati wa utawala wa Rumi walikuwa wanasimamisha makaisari, sanamu za sanamu, minara, kunakuwa na sanamu za makaisari. Kwa hiyo wakifika pale lazima watu wasujudie sanamu ya Kaisari. Umeona? Warumi hao. Umeona? Anasema wala usijiwekee jiwe lolote lililochorwa. Unachora jiwe, maandishi pale, halafu watu wanaenda kusujudia pale. Wala katika nchi yenu ili kuisujudia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu. Umeona, zote ni aina mbalimbali za sanamu. Kumbukumbu 27 na ule mstari wa 5 anasema, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, yani kwa maana kuyeyusha, kama mfano kwenye dhahabu mnayeyusha dhahabu, natengeneza sanamu kama nilivyotengeneza kule Misri, kule jangwani kule chini ya mlima Sinai, wana wa Israeli wakatengeneza sanamu ile kwa ajili ya madini ya dhahabu iliyotokana kule Misri. Wakaanza kucheza, wanasema yule sanamu andama ndiye Mungu aliyetoka katika nchi ya Misri. Maana yake kuna sanamu ambazo ni za dhahabu, naona za dhahabu. Haleluya, haleluya. Anasema machukizo ni machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote waseme amina. Alaaniwe. Kwa hiyo mtu yoyote anayeibada, anayeabudu sanamu, anasujudia sanamu, maandiko yanasema amelaaniwa. Alaaniwe. Analaaniwa na nani? Analaaniwa na Mungu mwenyewe. Alaaniwe mtu anayechonga, anayefanya sanamu. Anasema ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi stadi. Yani ameweka fundi, ametengeneza fundi aliyetengeneza sanamu akaipaka kabisa kama dhahabu dhahabu hivi. Ehe, anaisimamisha. Maandiko anasema kuisimamisha kwa siri, naweza kawa ni nyumbani au kwenye nyumba ya ibada popote. Anasema watu wote waseme amina. Waseme amina kwa maana gani? Amelaaniwa huyu. Mungu amesema watu wote sema amina. Alaaniwe. Napohubiri mambo haya nahubiri kwa uzito sana. Ni mifumo ambayo shetani ameweka, na wakati mwingine imeingizwa kwenye mifumo ya kidini, kwenye imani za kimila, imani za kikabila na kadhalika. Watu wanaabudu sanamu. Ibada za sanamu ni machukizo, ni laana. Haleluya. Isaya sura 40 mstari wa 18. Mungu anasema basi mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfalme wa namna gani? Mtamlinganisha Mungu na nani? Wewe utamlinganisha Mungu na nani? Mungu anauliza kupitia nabii Isaya, mtamlinganisha Mungu na nani? Au mtamfananisha na mfalme gani? Nani wamfananishe? Mambo ya ajabu sana. Isaya 42 mstari wa 8. Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Umesikia? Mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Mungu ameapa. Ha? Ameapa. Wala sitawapa sanamu sifa zangu. Utukufu wangu sitampa mwingine, wala sifa zangu sitawapa sanamu. Hizo sanamu unazozichonga, unazisifia sanamu hizo, unasifia kitu zaidi unavyomsifia Mungu wako. Mungu alisema hatazipa, hatakubali sanamu zipewe sifa anastahili yeye. Ameapa, ameapa. Unajua zamani watu walikuwa na hapa, anaambia ili kumaanisha tema mate chini, maana yake ameapa. Wengine kunafanya hii nimeapa, kuonyesha yani hiyo, yani mtu akikwambia hey, nimeapa lazima nitakuua.
Toroka, nenda mahali. Ameapa kule atakuua. Sasa Mungu naye ameapa, amesema hatakubali utukufu wake uchukuliwe na mwingine, wala sifa anastahili kupewa yeye apewe sanamu. Ameapa. Haleluya, haleluya. Ufunuo sura ya 20 mstari wa Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Tuone kwenye Agano Jipya sasa nalo. Agano Jipya nalo linasemaje kuhusu ibada za sanamu? Ufunuo sura ile ya 21 na ule mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Narudia hilo andiko. Kwa hiyo kama uko miongoni mwa hao, maandiko yanasema sehemu yako ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Anasema hivi, bali waoga, wale mnaoogopa kuokoka eti kwa sababu utatengwa na familia, mnaoogopa kuokoka eti kwa sababu utakataliwa na ndugu, utachekwa. Anasema bali waoga na wasioamini. Mbona? Na wasioamini. Halafu anasema na wachukizao. Mnayechukiza, unaishi maisha ya machukizo. Anasema na wauaji. Wauaji. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya kuna wauaji wa aina mbili. Kuna wauaji wa aina mbili. Wale ambao Yesu alisema ukimchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Ni Agano Jipya hili. Yaani wale watu wenye chuki dhidi ya watu wengine wanaweka kwenye kundi la wauaji. Alafu uaji sasa ni wale kabisa naua kabisa, poteza mtu mpaka wanazika, wauaji. Halafu anasema na wengine wazinzi. Vipindi vilivyopita nimefundisha roho ya zinaa ilivyo mbaya, na wazinzi na wachawi. Aya. Na wachawi. Yaani kama wewe ni mchawi, una uchawi wa ibada, una uchawi wa kununua, unaroga watu, naua watu kwa ajili ya mali, wachawi. Anasema hivi, na hao waabuduo sanamu, jamani, na hao waabuduo sanamu, eti na hao na waongo wote. Fundisha roho ya uongo vipindi vilivyopita, roho ya uongo navyotenda kazi, kifungo cha kiroho. Na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Yaani kule ambako shetani atakwenda, atatupa kwenye ziwa la moto. Hawa hapa waliotajwa hapa ndio watakwenda kumtia moyo shetani. Lakini wewe kama uko kwenye kundi hili, watu wanasema unabadili gia angani. Wanasiasa wanasema maana yake ukitaka usiende kwenye ziwa la moto ni kukubali mpango wa Mungu aliyouleta kupitia mwanae Yesu Kristo. Maandiko yanasema amwaminie Yesu hahukumiwi. Umeona? Amepita mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo maana yake ukishaokoka kwa kumaanisha, mimi nasema ule uokovu kabisa wa kumaanisha, wa kutubu kabisa, wa kugeuka, sio ulokole wa kisasa huu wa watu mebaki tu ulokole wa ajabu ajabu wa michanganyo. Watu wanajificha kwenye manyumba za ibada, watu wanajificha kwenye manyumba, ni wazinzi, ni wachawi wako humo, ni waongo wako humo, wanaoabudu sanamu, watu wenye chuki na watu wengine wako makanisani. Sisemi hao, nasema wale walioamua kumaanisha wamekuja kwa Yesu, wamejikana kweli kweli.
Haleluya! Sio watu walaodokia, watu ni moto, sio moto wala sio baridi. Ili unakwenda kanisani uonekane wewe sio mpagani, lakini Biblia inasema na mfano wa utauwa, lakini unazikana nguvu zake. Unamheshimu huyu Yesu kwa midomo, lakini kwa maisha yako, kwa moyo wako uko mbali naye. Anasema na hao waabuduo sanamu kwenye Agano Jipya. Haleluya! Waabuduo sanamu, wanaoabudu sanamu, anasema sehemu yao ni katika ziwa la moto. Yaani, kama unamfahamu mtu yoyote anaabudu sanamu, huwa anasujudia kitu, anakisujudia, anakiabudu, anakipa heshima. Maandiko anasema sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto na kibiriti, sehemu yake, kwa sababu ibada ya sanamu ni laana. Anayeabudu sanamu, maandiko anasema na alaaniwe mtu anayejifanyia sanamu ya kuchonga au kusubu. Anasema na watu wote waseme amina. Kwani kwa sababu Mungu halinganishwi wala hafananishwi, hataki kitu chochote kipewe heshima na sifa anayostahili Mungu, chochote. Haleluya! Sasa hebu tuangalie ibada ya sanamu kwa watu walioamini. Ibada ya sanamu kwa watu walioamini. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Mtu aliyeamini anawezaje akawa anaabudu ibada ya sanamu? Aliyeamini, anayesema nampenda Yesu, nimeokoka na safari ya kwenda mbinguni, anawezaje akaabudu ibada ya sanamu? Twende tuangalie Wakorintho wa kwanza 5:11. Lakini mambo yalivyo niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Na aliwaandikia habari ya mtu aitwaye ndugu. Kwenye Agano Jipya watu walikuwa waliokuwa wameokoka walikuwa wanaitana ndugu, ndugu. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya walikuwa waitani mlokole. Wao walikuwa wanaitana ndugu katika Bwana, ndugu au wanaita kwa jina. Sasa Paulo anaposema nilivyokuwa nawaambia, anasema lakini mambo nilivyowaambia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Hapa hamaanishi ndugu wa kuzaliwa, ni ndugu katika imani. Huyo ndugu anayesema ni katika imani, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu. Sasa huyu ndugu mpendwa huyu anaabuduje sanamu? Jamani, si mpendwa tayari ameshaokoka. Hapo Paulo anasema msichangamane na mtu ambaye anaitwa ndugu akiwa mzinzi, akiwa mtukanaji au mwenye kuabudu sanamu, au anasema mlevi au mnyang'anyi. Mtu anamna msikubali hata kula naye. Maanake hizi tabia ziko kwa watu makanisani. Kuna watu ni walevi, wana kifungo cha pombe, wana kifungo cha ulevi, lakini anasema kuna wanyang'anyi. Wanyang'anyi, unakopa lakini haulipi, wewe ni mnyang'anyi. Unakopa hulipi, wewe ni mnyang'anyi. Ulimnyang'anya mtu kwa hila, sawa? Wewe ni mnyang'anyi wa aina hii, hujatumia silaha, ila umetumia maneno ya hadaa. Haleluya, haleluya. Maana Anasema mtu wa namna hii msikubali hata kula naye, msikubali. Yaani kwenye Agano Jipya mikazo ilikuwa ni mikubwa sana, mikazo ya imani. Hawakuwa na mchezo kusimamia imani, hawakukubali michanganyo ya namna yote kama tunayokubali sisi. Sisi leo ni injili nyepesi, ili kuwe na watu wengi wamejaa kwenye nyumba za ibada, ili sadaka ziwe nyingi. No. Hasa huyu ndugu aabudie sanamu, eh? Aitwaye ndugu, yuko kanisani huyu mzinzi huyu, mwenye kutamaa, mwenye tamaa, mwenye kuabudu sanamu, mtukanaji, mlevi, mnyang'anyi. Mtu aliye ndani ya Kristo anawezaje kuabudu sanamu? Anawezaje kuabudu sanamu? Nimeeleza sanamu maana yake niko nyuma. Biashara au mradi wako inaweza ikawa ni ibada ya sanamu. Biashara yako au mradi ulio nao inaweza ikageuka kuwa ni ibada ya sanamu kwako. Mfano, kuna mahali Mungu anakuhitaji uwepo, halafu wewe unaacha kuwepo mahali ambapo Mungu anahitaji uwepo. Uko kwenye biashara, uko kwenye mradi, maana yake hiyo ni ibada ya sanamu. Yaani hiyo biashara inageuka kuwa ni ibada ya sanamu. Umeipa heshima kiwango cha juu kuliko Mungu aliyetaka uwepo mahali fulani, ukutane naye mahali fulani, akutane na wewe, uwepo mahali fulani kwa ajili ya utukufu wake. Ila wewe utukufu umeipa biashara, umeupa mradi. No. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo miradi au biashara au chochote unachokifanya kilichoko ndani ya uwezo wako, inapotokea vimegongana, maslahi yamegongana kati ya Mungu na wewe na hiyo unachokifanya, huwa unakuwa upande wa nani? Mmegongana sasa, hapo unatakiwa uende kwenye ibada, na ndio masaa wateja wameongezeka. Unafanyaje? Eh? Shetani huwa anakuleteaga hekima, anakuambia Mungu mwenyewe anajua nitalipizia kisasi siku inayofuata. Ibada ya sanamu, yaani kunakotokea maslahi ya Mungu na maslahi yako wewe, maslahi yapi huwa yanashinda kwako? Heshima gani huwa unaitoa kwa Mungu au kwenye hicho kitu unachokifanya? Ibada ya sanamu. Kwa hiyo usije kadhani kwamba sanamu inaweza kuwa ni wale ambao unawasema wewe tunawajua kule mtaani wanachonga sanamu na nini, tembeza na kadhalika. Hata kuna sanamu pia ambazo huwa hatudhani kama ni sanamu, kama ni ibada. Kitu chochote kinachukua nafasi kwenye moyo wako, unakiheshimu, unakisujudia, sawa, unakisifia, unakitukuza kuliko Mungu, ni ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Haleluya, haleluya. Wewe ni mfano wake. Au kitu chochote ambacho huwa unakipata baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Huwa kuna ibada ya sanamu nyingine, huwa mara nyingi sana jambo ambalo umelisubiri kwa muda mrefu, ukaja ukalipata baada ya kusubiri kwa muda mrefu. Watu wengi sana huwa wanaabudiwa kuliabudu. Huwa ni mtego mkubwa sana wa hicho kitu kugeuka kwa ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Wewe ambaye hujapata mtoto, umekaa kwenye ndoa muda mrefu, omba Mungu akupe neema, akusaidia kushinda huyo mtoto atakapozaliwa asigeuke kuwa ibada ya sanamu. Wengi sana Watoto wanageuka kwa ibada ya sanamu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja, kijana mmoja katika eneo mkoa mmoja. Yule kijana alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, ameokoka, yuko kanisani na mke wake. Walichelewa kupata mtoto. Sasa yule mwanamke alikuwa ni mwimbaji kanisani, yuko kwenye kwaya, kwa wamama yuko vizuri. Mungu kupitia watumishi wake wameomba, amepata mtoto. Akawa yeye ibada zake sasa saa 5 ndo anatokea. Kama ni shule ya Jumapili imeshaisha, maombi ameshaisha. Sasa nadhani matangazo sasa ndo mchungaji ataka kusimama, ndo huyo hapa nakuja na begi limejaa vibwende. Ikabidi mchungaji akamsaidie, mwanangu vipi? Mama anasema mtoto wakati anasumbua, mara si uji, mara nini. Wewe, ina maana Mungu aliyekupa mtoto alikosea? No. Unajua Mungu alichokifanya? Aliapa akasema, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sifa zangu sitajipa sanamu. Mungu alichokifanya kwa kuwa na wivu, yule mtoto alikufa. Habari mbaya, akafa kufa. Yule mama karudi kwenye machozi tena, na bahati mbaya sana yule mtoto alishatungiwa mpaka na wimbo. Maona yule mtoto aligeuka kwa ibada ya sanamu. Uliomba Mungu akupe mtaji wa biashara, amekupa, lakini hiyo biashara imegeuka kwa ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Uliomba Mungu akupe mradi, mfuge wana hiki, lakini mbona vimegeuka kwa ibada ya sanamu? Ndivyo unavyovipa heshima zaidi kuliko Mungu. Kwa hiyo kuna ibada za sanamu. Kuna watu waliolaaniwa wako makanisani wanaabudu ibada za sanamu ambazo sio zile ambazo za kuchonga. Ibada za sanamu. Kwa hiyo jihadhari. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibada ya sanamu nyingine ya leo ni mpira. Sasa hapa ni kama namwaga upupu sokoni, na mimi ngoja nimwage upupu sokoni, kila mtu awashwe. Ibada nyingine ya sanamu ni mchezo wa mpira. Leo umegeuka kwa ibada ya sanamu kwa Wakristo wengi, na wewe ukiwemo, na wewe ukiwemo. Naona yupo mtu unanitazama kwa macho makali. Hilo ndio neno. Mpira kwako imegeuka kwa ibada ya sanamu. Uko tayari kuahirisha ibada, kutokwenda kwenye ibada kwa sababu ya mpira. Nakumbuka miaka ya zamani, miaka ya 90 huko na kitu kwenda 2000, alikuja mtumishi wa Mungu mmoja kutoka Marekani. Kwa hiyo wakati amekuja akawa anafanya huduma, baadaye akawa anamuombea mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tumepanga mstari foleni kanisani pale. Haleluya. Sasa mimi mbele yangu alikuwepo mzee wangu wa kanisa, na yule mzee wa kanisa alikuwa ni mtu mkubwa sana serikalini pale kanisani kwetu. Sasa kulikuwa na mashindano kama ya kombe la dunia ambayo yanakwenda kuanza duniani muda sio mrefu. Haleluya. Sasa alipotazama saa, akatazama saa, tukasikia anasema mechi sasa imekaribia kuanza. Akatoka kwenye mstari, akachukua gari lake, akaenda nyumbani kwenda kutazama mechi ya timu alizokuwa anazipenda. Jamani, unaona hali hiyo? Nikasema sasa huyu ni mzee wa kanisa. Ni mzee wa kanisa. Yaani anatoka mbele za uso wa Bwana, anakwenda kutazama mpira, ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Sasa hii roho ya ibada ya sanamu kupitia mpira imekuwa janga kubwa sana. Mchungaji mmoja, ngoja nikupe ushuhuda mwingine. Na inawezekana wewe unanitazama, unakuhusu wewe, mtumishi wa Mungu. Si Mungu ameleta neno aweze kukuonya? Na wewe ibada ya sanamu ya mpira inakutesa. Yule mchungaji alikuwa na ratiba ya ibada za jioni. Ibada za jioni kanisani kwake, kanisa la Kipentekoste kabisa. Sasa siku hiyo kulikuwa na mpira wa mechi ya Simba na Yanga. Yeye alikuwa ni mshabiki wa Simba kama wewe, kindakindaki kabisa. Sasa ikabidi akamwangalia mzee wake wa kanisa, akatunga uongo, akasema, mzee wa kanisa, na dharura jioni, naomba usimamie ibada, useme neno. Sasa mzee wa kanisa naye hawezi kubishana na mchungaji wake. Kumbe mzee wa kanisa naye anaabudu sanamu ya mpira. Naye akamtafuta mnyonge wake. Mnyonge wake ni shemasi. Akamwambia shemasi, nami na dharura. Ikishakuwa kitu ambacho sio, ikishakuwa kitu ambacho ni ibada, kinazaa dhambi nyingine za uongo, visingizio, sababu. Maana yule mzee akaanza nina dharura, na yeye akaenda kwenye kibanda umiza, vile vibanda vile vya mtaani, akafika anakaa nyuma, mchungaji wake ameshatangulia mbele kwa kiti cha mbele kabisa. Wakati mpira amefunga, akashangaa mchungaji amesimama. Mchungaji wake ni wewe sijui, amesimama. Alipogeuka nyuma hivi, anamuona mzee wake wa kanisa. Hey! Sasa nani wa kumfunga mpaka kengele hapo? Ameshamwona mzee wa kanisa naye yuko ndani ya jumba, naye yuko kwenye ibada ya sanamu, anaabudu sanamu. Sijasema mpira ni dhambi, usinikoti vibaya, lakini unapochukua nafasi ya Mungu ukaupa heshima kuliko Mungu, ukawa na muda mwingi kwa huo mpira kuliko unaompa Mungu, ukawa ukausujudia, ukawa tayari kutumikia, ni ibada ya sanamu. Wengi mmekufa kiroho, mmefyonzwa nguvu za Mungu, mmebaki mkame, kwa sababu kuna kitu kilichojenga madhabahu ndani yako ambacho ni mpira. Unakuta watu nabishana na watu, hata mpendi unamtafuta, amekuwa kama mpagani, na wewe unabeti kwenye mipira na unakwenda kanisani. Chukizo, na kwenda kujaza idadi ya watu. Mungu anapokuona nafumba macho, kwa sababu ana wivu wa kuabudiwa peke yake. Kuna kitu kilichochukua nafasi yake ndani ya moyo wako kabisa. Anapokutazama na kiona hicho, mpaka uondoe ibada ya sanamu ndani ya moyo wako, ing'oke, nyoke. Naona watu wanafika mahali ambapo wanafanya mpaka na kufuru. Anasema mimi timu yangu ikifungwa, njoo uchukue na mke wangu.
Mambo ya ajabu sana haya, mambo ya ajabu. Hiyo ni ibada. Sasa hiyo roho inatesa, sio maaskofu, sio wachungaji, sio watu gani. Hii roho ya mpira hii roho hii usipoangalia unashangaa unaenda jehanamu asubuhi, alafu unajiuliza nimefika fikaje? Alafu shetani anakuambia, ah, kwani wewe ukujua? Ukujua kilichokuleta huku? Kwenye moyo wako kulikuwa na ibada ya sanamu. Ulidhani uko salama, kumbe tayari umekwisha kuwa registered kwangu kwenye kitabu changu. Kwa namna ambavyo mpira ulikuwa kwenye moyo wako kuliko Mungu, kuliko ibada, kuliko kutafakari neno. Huna hata mtu wa kusoma Biblia. Haleluya, haleluya. Lakini unakuta hata filamu hizi tu, filamu hizi zinazopita kwenye TV, naangalia kwenye simu, filamu hizi eh? Unaangalia michezo ya kuigiza, unaipa muda mwingi kuliko Mungu. Leo unaangalia mpaka na miziki ya Bongo Flava. Wewe unaitwa Mkristo, wewe unaruhusu nyimbo za Bongo Flava, nyimbo wanaimba nyimbo za mapenzi kwenye TV yako, eh? Alafu unasema na wewe ni Mkristo. Tafakari njia zako, kama si kwamba na jina lilo hai, lakini umeshakufa, si moto wala sio baridi, umebaki uvuguvugu. Mungu anasema nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa hiyo kuna vitu vimechukua kwenye ibada za sanamu, kwenye mioyo ya watu. Kila mtu unatazama kuliko jinsi unavyoweza kumpa Mungu nafasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakumbuka siku moja mchungaji mmoja alikuja kutembelea miaka ya zamani sana kutoka Songea. Bila shaka kama natazama TV anakumbuka ushuhuda aliotushuhudia. Anasema mwanzoni mwa TV zilipoanza zikaendelea, alafu kulikuwa na kipindi fulani kaanza michezo ile ya comedy za kuchekesha chekesha chekesha chekesha. Sasa nasema kabla hawajanunua TV, yeye na familia yake walikuwa wanafanya ibada kabla ya kulala, wanasifu Mungu, wanaomba pamoja, ndio wanaenda kulala. Hey, waliponunua TV alafu na michezo ya comedy ipo imeanza, wanaangalia comedy. Unajua kilichotokea sasa? Kila mtu anakwenda kulala kivyake, kila mtu anakwenda kulala kivyake. Haleluya, haleluya. Sasa siku moja yule mchungaji akaomba akasema, ee Mungu, tazama sasa TV imechukua nafasi, kila mtu sana, mama mchungaji anabaki pale na watoto, mchungaji anaenda kulala peke yake. Mtumishi wa Mungu akawa anaumia moyoni. Mungu alichokifanya, Mungu fundi kweli kweli, akatuma watumishi wake wakaenda usiku, wakavunja geti la nyumba, vunja mlango. Walipovunja wakaingia ndani, alafu najua walichokifanya, walichukua TV peke yake, TV peke, hawakuchukua chochote. Sasa yule mama mchungaji wakati anaamka anafanya usafi, anaangalia TV haionekani, anamuuliza, hey, wewe baba wewe ulikuja kuihamisha TV? Asema, ah, nyinyi si niwaacha sebuleni. Akaenda kwa watoto, nani aliyechukua TV? Hamna. Sasa kitu kikiibiwa hata kama ni kikubwa, mtu anakitafuta mpaka kwenye mfuko wa suruali, anaenda kwenye makabati, chini ya makochi, hamna. Kuja kuangalia, kumbe mlango ulivunjwa, halafu amechukua TV peke yake. Unajua nini? Wale walikuwa ni watumishi wa Mungu, Mungu amewatuma kwa sababu ana wivu wa kuabudiwa, ana wivu wa kusifiwa. Wakaja wakachukua ile sanamu iliyokuwa inasababisha imegeuka kuwa ni ibada ya sanamu. Mama mchungaji anatazama filamu, unakuta mpaka anasinzia kwenye kochi, akifika kitandani anajigaragaza kwisha, alafu naota hivyo hivyo. Haya ndio nayoota.
Alafu nashangaa sana kwenye filamu hizi, unakuta filamu ni ya Kihindi au ya Kizungu, unakuta mtu anayetazama kama ni mama hajui Kiingereza, lakini anaweza kutafsiria kila kinachoendelea. Mwambie asome Biblia uone, anatoka mpaka na udenda, kwisha, hamna kitu, hakuna hata andiko moja ulilokalili. Ili unaweza ukakalili ukatafsiri filamu za Kihindi, lakini sio neno la Mungu. Nimekwisha. Haleluya, haleluya. Ni ibada za sanamu zinavyofyonza maisha ya kiroho. Hivyo vitu vizuri. Ibada ya sanamu mingine imekuwa ni simu tu, simu ya mkononi. Wengi imekuwa imegeuka kwa ibada ya sanamu. Watu mna chati, mko kwenye ibada, mhubiri yuko anaendelea na kuhubiri, wewe uko na chati tu. Hiyo ni ibada ya sanamu, ni ibada ya sanamu ndani ya ibada. Hii kuonyesha jinsi ulivyoishiwa kiroho, umekwisha kabisa, unatimuka vumbi ndani ya moyo wako, hamna kitu. Yaani ile hofu haipo. Ndio maana una chat, neno inaendelea, wewe huku na chati, unaangalia Facebook, unaangalia mapicha ya ajabu, eh? Vitu vya ajabu, ibada za sanamu. Na sasa hivi nakuja Mungu mwingine anaitwa AI, Artificial Intelligence. Huyu ni Mungu teknolojia Mungu aliyeweka ili mwanadamu aweze kuiendesha kukamilisha kusudi. Lakini bahati mbaya teknolojia sasa inamwendesha mwanadamu. Mwanadamu anaendeshwa na teknolojia. Unaona? Kwa hiyo Mungu mwingine anayekwenda kutokea duniani, huyu AI huyu, maana yake anakwenda kugeuka kwa ibada ya sanamu na kuwa Mungu kabisa kabisa. Tusipowatahadharisha watoto wetu, kama Yoeli 1 mstari wa 3 nasema, waambie watoto habari yake, na watoto waambie watoto wao, na watoto wao waambie kizazi chao. Waambie watoto wako habari ya Mungu wa kweli mapema, kwamba kuna Mungu mwingine wa herufi ndogo anaitwa AI anayekwenda kuchukua nafasi ya Mungu wa kweli, ambao watu wanakwenda kumwabudu. Kwa usipojaa neno ukakusanya nguvu za kiroho mapema, utatekwa tu, utatekwa, utakamatwa. Ibada ya sanamu ni machukizo makubwa sana mbele za Mungu kabisa kabisa. Ibada yako ya sanamu ni nini? Nini ibada yako ya sanamu? Ibada yako ya sanamu uliko kwama. Ndio maana Mungu amenipa ujumbe huu kwa mzigo sana. Haleluya, haleluya. Nawezekana umezoea injili zile za kumihemuko ile za hapana. Mungu mimi amenipa, kila mtu amepewa kwa namna nyingine. Mungu mimi amenipa injili ya kushughulika na vyanzo vya matatizo, vyanzo sio matokeo. Tushughulike na chanzo ya uharibifu tunaoona duniani. Haleluya, haleluya. Kurejesha kanisa la Yesu mahali pake, kurejesha nafsi zotekwa mahali pake, zimwabudu Mungu wa kweli badala ya kuabudu sanamu, badala ya kuabudu sanamu. Hakuna kuabudu sanamu. Kwa hiyo Mungu amesema naye abudu sanamu amelaniwa, amelaniwa. Sasa unasema mchungaji, nakataa kuwa chini ya laana, nakataa kuwa chini ya laana. Mungu anataka aabudiwe peke yake. Huyu anasema na Bwana mmoja Yesu Kristo. Wewe ambaye umesema kwa kweli, roho hii imekuwa inanitesa sana, nilikuwa naabudu sanamu bila kujua, kumbe ilikuwa ni ibada sanamu. Ndio maana angalia maisha yako akili yamefyonzwa, umebaki mkame, umebaki mkavu. Kama ni mchungaji, umebaki unatumia uzoefu tu, umebaki ni uzoefu, nguvu za Mungu hamna, eh? Hamna. Kwa hiyo unakuta muda mwingi unaotumia kwenye kuangalia simu na kadhalika, angalia na mtu anaotumia kusoma neno, hamna kitu. Hata mwenyewe unajua kabisa sivyo ulivyo.
Kienda mbele za Mungu ukiomba saa moja, unajishangaa maombi yamekauka, yamekauka. Ulikuwa unaweza kufunga hata siku 3 kavu, lakini sasa hivi hata masaa 12 yanakutesa. Shida, kuna vitu vilivyochukua nafasi ya Mungu kwenye moyo wako, vimeweka kiti cha enzi, vimeweka kiti cha enzi. Sasa unasema, mchungaji, wewe omba tu kwa ajili yangu, ni mimi, ni mimi nitoke kwenye mkwamo huu. Sasa shika mkono kwenye moyo wako, hapo ndipo panapotoka chemichemi za uzima. Vitu vyote vinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Unaona matokeo yake. Sasa weka mkono kwenye moyo wako na funika macho yako hapo ulipo, au nakutanisha mkono wangu huu kwenye skrini ya TV yako, na hata wewe unanifuatia kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, naomba rehema kwa ajili ya baba, mama, kijana na mtumishi huyo. Naomba rehema kwako. Naomba e Yesu kapate kumrehemu, maana ameabudu sanamu kwa muda mrefu sana, na wengine ni kwa sababu ya imani aliyorithi kwa wazazi wake, lakini leo amekubali neno lako ni kweli. Mesema wote wanaoabudu sanamu sehemu yao ni katika ziwa la moto, tena wamelaniwa. Naomba sasa umponye hiyo sanamu, na ing'oa kwenye moyo wake, na ing'oa kwenye moyo wake, na ng'oa hiyo sanamu kwenye moyo wake, na ing'oa hiyo sanamu kwenye moyo wake, na kuachilia wewe Yesu uweke kiti chako cha enzi ndani na kupanda ndani yake. Awe hai sasa, afunguke sasa, aponywe sasa, na achilia nguvu mpya, uamsho mpya, moyo wa ibada uliokufa urejeshe tena ndani yake. Bwana Yesu, kila roho ya kuzimu, mapepo yote na kamata na kuyaamuru yakapate kushindwa, yatoke ndani yake. E Yesu mwaminifu, umemsaidia, umemponya, awe hai sasa kwa jina la Yesu. Amina. Sasa unaweza ukanishirikisha kwenye namba hiyo unaiona hapo, lakini nakukaribisha kwenye mitandao ya kijamii. Mahubiri kama hayo unaweza ukayapata kwenye akaunti zangu za Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Andika tu Innocent Julius Konongo, utayapata hayo yote. Na subscribe, unaweza ukalike, unaweza ukafollow. Mungu wangu na akutendee mema. Tukutane kipindi kinachokuja muda na saa kama hii. Kwa jina la Yesu we hai.
EAGT. Sibuka TV.